Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Maadili yazingatiwe. Wafanyabiashara, wanunuzi, viongozi wa dini, sote kila mmoja kwa nafasi yake, maadili. Leo hii ninyi ni mashuhuda, twapeleka watoto zetu skuli wakasome, lakini nenda katazame maadili ya hao walimu, vile walivovaa, vimini, vidubuasha vya ajabu ajabu. Hao ndio tunawakabidhi watoto zetu watujengee maadili. Wao wenyewe wamevaa viguo, wakikaa kitako mpaka reception kunaonekana. Serikali wakati inapiga kelele maadili, inasahau kwenda kutazama katika vituo vya taaluma, ndiko yanapoanza maadili kule. Michezo inayoanzishwa skuli izingatie maadili. Nenda mkatazame, kuna kwaya huko, kuna watazame watoto wanavocheza. Serikali ianze kule, kule ndiko tulikoanza kuharibikiwa skuli. Wanavaaje? Wanazungumzaje? Wanafanyaje wale ambao wanachukua watoto zetu kuanzia miaka 5, 4, kuanzia nursery school tunakwenda mpaka tunafika huko tunakofika high school, kisha tunarudi nyumbani. Ni lugha gani twawaambia watoto zetu pale wanapofanya jeuri, tunapowatuma ama kuwaelekeza? Nini tunakifanya? Lugha gani twawapa? Ndio twawajenga. Manangu nini? Tunahitaji tutoe viongozi wa kwenda kuiongoza nchi wenye maadili. Watu leo wanajiita Waislamu, watakwenda kuchukua nafasi serikalini. Hana maadili, Uislamu wake haujui, utu wake haujui, haelewi chochote. Kwa jina lake tu la Yusufu Musa anakwenda anasema mimi Muislamu mwenzenu. Wa wapi? Na siye twajidai kwa majina, hatujidai kwa maadili yao, nidhamu wanazozionesha. Leo turudi maofisini, maadili. Wewe watakiwa saa 2 kazini, wapo watu kwa kukosa maadili anafika saa 3:30, saa 4, maneno kibao. Maadili hayataki hivyo. Heshimu makubaliano na mwajiri wako kazini, 7:30, 7:30, hakuna habari nyingine. Sijui foleni saa 10 kwani usitoke? Saa 11 kwani usitoke? Maadili. Kila mmoja anaingia kazini muda anaoutaka kwa kukosa maadili. Sasa imekwenda hali hiyo, watu waliokosa maadili, watu waliokosa maadili, mpaka tunafika tukishasoma tunarudia lile lile. Na Waislamu wanashindwa kutofautisha kati ya kujazwa jazba na kupanda imani. Wanaona ni kitu kimoja. Imani haiwezi ikapanda kwa nusu saa. Wewe umepandwa na jazba, sio imani. Yaani nusu saa mimi nimesema hapa, unalia, unajipiga piga, tukubali na nini, imani imepanda. Sio imani, wewe una jazba. Kuna wakati mwingine watu wanakuwa hawanielewi, lakini ndio hivyo hivyo, utanielewa hata kama sio leo. Haiwezekani. Imani yako imepanda, tondokeni tukaandamane. Likipigwa bomu la machozi, sio la kuua watu, la machozi, unakimbia. Sasa wewe imani ilipanda? Aliyepanda imani akimbii ndio kwanza anakwenda. Nyinyi mlikuwa mna jazba nyinyi. Mwenye imani hakimbii. Likilia ti takbiri wanakwenda, sio ti takbiri unakimbilia choo cha msikiti, sio wewe. Tudaini haki Waislamu kwa mujibu wa mafundisho ya dini yetu. Tunazo haki zetu maeneo mbalimbali, katika taasisi mbalimbali, na pengine inawezekana tunazo haki twatakiwa tuzipate serikalini, lakini twazidai vipi? Hili ndiyo tatizo.
Na ukija katika taaluma vile vile, inawezekana ulichokiona kwa Sheikh Abdallah El Mundhiri wewe ukahisi yale ni makosa, inawezekana waweza kwenda kuongea naye au kumradi, lakini unatumia lugha gani? Tulipofeli ndiyo hapo. Na ulimwengu huu alamul ulama, ulimwengu wa utandawazi, sasa hivi vidubuasha vipo YouTube, online TV, online TV, online TV. Unaweza ukaja ukakute kichwa cha habari mpaka ukashtuka, kumbe mwenye online hiyo ana shida na MB zako. Wataalamu wa tarbia wanasema wama afatul akhbari illa ruwatuha, taarifa hizi hazina matatizo, waliozipokea taarifa ndio wenye matatizo. Kichwa cha habari kikubwa, Sheikh Walidi amradi waziri mkuu. Watu wamechanganyikiwa, Sheikh Walidi kampiga waziri mkuu, wanatafuta kilichoongelewa ndani ovyo. Siku moja hawa hawa waliokuwa hapa, hawa hawa waliokuwa hapa, mdaharo ule wa watu wa maulidi na wasiotaka maulidi Tanga, wakaweka picha langu pu. Si kwenda, si ujui picha yangu hapa imefata nini? Nikamtafuta, lakini nilipita kwa mtu akanambia, mimi nilimwambia akasema unaniharibia mpango wangu wa noti. Kumbe hao shida yao hela tu, hawana dini hata kidogo. Na ndiyo maana lazima tuambie ukweli, na ndiyo maana wana mtindo wa kukata kata maneno kwa maana ya kuyaondosha. Bora akate maneno yale yale pasina kupunguza wala kuzidisha, lakini ananyofoa kijineno, ananyofoa nyinyi mashuhuda, juzi imetolewa, yameondolewa maneno ya juu na maneno ya chini, ikatembea sana klipu ya Sheikh Samiri Siddiqi, katuradi sisi. Sheikh Samiri huyu kujionea vijana, mimi mshikaji wangu anaweza kuniradi mimi kweli? Asinipigie simu. Sasa nilipokaifungua ile kuisikiliza, kaongea katika shughuli Nurul Huda akizungumzia habari za Mashia, wao wameileta katika dini.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.